Kwanza ni aje?
Shwari, mambo.
Fresh, unajisikiaje kwanza kualikwa leo na Harmonize kwenye iftar?
I feel so good. I feel so special. Yeah.
Unafunga kwanza?
Yes. Nafunga mara moja moja kiwe. Au unaona nimekuwa kibongo kwa siku.
No, nimekuuliza kwa sababu nataka nifahamu kama unafunga au sio.
Yeah, nafunga sometimes. Nikiweza nafunga sometimes siwezi.
Okay. Upo sana karibu na Harmonize, nafahamu ulienda kwenye tour Songea na nini. Pengine nakufanya ujisikiaje kuona na Harmonize anaweka karibu watu kama nyie, especially kwenye iftar?
Mimi nasikia I feel so good kwa sababu ni mtu ambaye anajitahidi kutu connect, anajitahidi kutusupport. Ni mtu kama kafanya kitu kama hiki, ni mtu ambaye anapenda connection ya watu. Kwa hiyo anafanya kitu na watu tunaonana na wote. Kitu kama hicho ni kizuri. Yeah.
Umekuja hapo unakutana na watu wengi sana tofauti tofauti humu ndani. Pengine ukija kwenye shughuli kama hizi, kwenye mavazi huwa unapania kiasi gani, like dressing yako au maisha yako?
Inategemea na maeneo na yani inategemea kwamba naenda shughuli, yani na shughuli gani na nini na nini. Kuna wengine hata naweza kavaa nguo ya mtumba 2,000, lakini kuna sometimes you need to be yeah.
Kwa mfano pale umetumia shilingi ngapi?
500,000 tu. Yani 500,000 hizi nguo Dubai collection, wigi ni 400,000 kwa Johnny Joe Air, kwa kama 900,000.
Okay.
Yes.
9.5. Sawa, kwa mtu anayesema sasa hivi Amber unamtega sana Instagram picha zako kwenye mwezi huu mtukufu, unaweza kumjibu nini? Na umefunga.
Yes.
Unaweza kumjibu nini?
No comment. Sasa kumjibu chochote. Sababu mimi mdomo wangu mchafu, nikimjibu naweza kumjibu vibaya. Alafu ndio hao mafans nawategemea. Kwa hiyo kwa leo wameshinda wao.
Okay.
Yeah.
Sawa, rafiki yako anamdate sasa hivi Nigeria. Wewe nafahamu uko single na mara kibao umekuwa ukishare kwenye Instagram yako kwamba mapenzi yamekushinda. Plan ya kuingia kwenye mahusiano ikoje?
Sasa hivi labda nikiingia kwenye mapenzi siku Bongo.
Mara kwanza uko na Mkenya ujue. Mara ya mwisho.
Ndio still, yes, mara mwisho nilikuwa na Mkenya. Kwa hiyo siwezi tena kudate tena yani nimdate Mkenya after nirudi nimdate Tanzania. Labda niende nikadate sijui Marekani, labda nimdate Jay Z. Kwa sasa hivi.
Kuna mpango wa Jay Z wakati Jay Z kaoa.
Hivyo hivyo mimi si Beyonce ana watoto watatu. Mimi nitaongeza wangu wawili wao watatu.
Okay.
Yeah.
Wow, kibongo bongo labda ni msanii gani ambaye kidogo unaona mstaarabu kidogo hata naweza kamachi na
Ah, nivutie. Sema
Fikiria fikiria.
msanii wa Bongo ambaye kidogo naona anivutie. Ambaye anaweza kusema ah, huyu.
Like huyo akija Amber uchomoki yani.
Yaani huyu akija ni wewe. Ah, no Bongo labda tuseme Kenya.
Kenya nani tena ambaye ukimwacha local tenders, sio ndio mitandao kwa zao.
Khaligraph Jones au Nyashinski.
Khaligraph. Ha?
Neta ambao naangalia na wakubali, sasa labda watu hao. Yes. Yaani nikishinda wao sana, labda Jay Z.
Niseme mpania sana Amber.
Ah, nimempania yeye, ni hatari.
Like ukipata nafasi ya kukutana naye unafikiri utamwambia nini?
Ah, nitamwambia nini? Kwanza naweza nikazimia. Kazimia naamka nazimia tena naamka nazimia. Yaani mpaka tuje kuelewana hivi. Ah, ni kwa ICU.
Sasa kuna mengi amekuwa akizungumza kwamba like maybe unajibleach kwa maana ya kujibadilisha ngozi yako na nini. Hizi waga unazipokeaje especially social media?
Unajua kila mtu anafanya kitu ambacho anakipenda. Mimi nikifanya kibleach ngozi yangu na maana nimependa. Alafu sio kazi rahisi. Kama pia wao wanaweza kubleach ngozi zao, waka bleach. Hamna mtu anakataza kufanya kitu. As long as mimi nimekubali na roho yangu, na cool. Kwa hata ukisema like kama yani mimi niongelea ni kama unawapa watu kichwa cha habari. Mimi I don't care sababu ukiniongelea wewe, mimi kwa YouTube channel yangu ni hela. Mtu ukiniongelea mtu mwingine anaingia kwa hebu ngoja nimuone vizuri. Au anaingia kwa ngoja nimfollow huyu dem. So mimi nazipokea kama changamoto tu.
Okay.
Yeah.
Wow, kuna time labda ushatafutwa na watu especially nje ya Tanzania kutokana na mambo yanaendelea social media, like watu wameona Amber mbona una kiki sana bongo na nini.
Of course, hivi vitu vipo, DM yangu imejaa sana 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 wasanii wa Nigeria wengi sana. Yes.
Kwa design kama wasanii wa Nigeria wanakuelewa sana.
Nigeria mimi wananielewa kinoma yani. Yaani wanaelewa vizuri. Kwa sometimes DM zangu nyingi. Kwa sometimes mimi saa nyingine siwezi kumjua msanii wa Nigeria. Utaona tu vile vitikitiki vile verified. Unaona kabisa huyu Nigeria ana kitu au ana
Okay. Bata la Young Dee umeliona kwanza?
hapana.
Yuko USA sasa hivi anakula bata kama lote yani.
Yeye ndo ananiambia sasa hivi.
Hamwasiliani.
Sijawahi kukutana na mwaka.
Okay. Like maana yake tunafahamu watu mkiachana mnaendelea kuwa washikaji. Ushikaji ule haupo tena kama zamani.
Tuje kuwa wapenzi, tuje kuachana. Sina ushikaji.
Neno moja labda kwa mshikaji wako Gigi, kwa sababu naamini Gigi sasa hivi ana good time na yuko kwenye mahusiano.
Mimi sina cha kumwambia, nitamwambia nini sasa? Waenjoy tuna shemeji usiku wa leo, wao ndio mzuri na wasiachana, wazidi kupendana.
Oh yeah. Bwana, hapa shukrani kwa time yako.
Thank you. Mmenichosha, viatu vinaniuma, nita